And sisters in Jesus Christ, God has been blessing us in a wonderful way, and it is a great privilege to worship together here in San Antonio on this last Sabbath morning of the 60th General Conference session.
Habarini za asubuhi ndugu na dada zangu katika Yesu Kristo. Mungu ameendelea kutubariki kwa namna ya pekee na ni upendeleo mkubwa kuabudu pamoja hapa San Antonio katika asubuhi hii ya Sabato ya mwisho ya mkutano mkuu wa kanisa.
Let me just say something about San Antonio.
Ngoja niweke kitu vizuri kuhusu San Antonio.
This city has been so hospitable to Seventh-day Adventists.
Jiji hili limeendelea kuwa na ukarimu kwa Waadventista wa Sabato.
We want to thank the city and all of those who have made our stay so enjoyable.
Tunawashukuru wote ambao wamefanya uwepo wetu hapa uwe wa furaha.
And I learned last night, I think it was, that they are remarking that this group of people have come to town, one of the largest groups that have ever been to San Antonio, and they don't seem to have any problems.
Na niligundua kitu usiku uliopita ya kwamba ni ukumbusho kwamba kundi hili la watu limekuja mjini, moja ya makundi makubwa ya watu ambao wamewahi kuwepo hapa San Antonio, hawaonekani kuwa na tatizo lolote.
Praise God for your testimony and your Christian
Msifu Bwana kwa ushuhuda wenu na ushahidi wa Ukristo wenu.
You know, we come from all parts of the globe, people filled with the Holy Spirit and ready to proclaim the three angels' messages with great power as we learn from Jesus every day what it means to be his followers, united in this wonderful and tremendous movement, God's Advent movement and spiritual family.
Mnajua tunatoka pande zote za ulimwengu, watu waliojazwa na Roho Mtakatifu na walio tayari kutangaza jumbe za malaika watatu, kama ambavyo tunajifunza kwa Yesu Kristo kila siku nini maana ya kuwa wafuasi wake walioungana katika safari hii ya pekee, vuguvugu la marejeo la Mungu mwenyewe na familia hii ya kiroho.
We thank the Lord for the ways that he has led this General Conference session during the last 10 days.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameongoza mikutano hii ya kamati kuu ya kanisa katika siku hizi 10 ambazo zimepita, na tunamrudishia yeye sifa na utukufu kwa umoja na nia ya pekee katika kukamilisha huu utume wake kwa dunia nzima inayokufa.
And we give him all the glory for the unity and singleness of purpose in accomplishing his mission for this dying. As I stated 5 years ago, the Seventh-day Adventist Church is God's remnant movement, made up of those who, according to Revelation 12:17, keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ.
Kama nilivyoeleza miaka 5 iliyopita kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni vuguvugu la masalio la Mungu mwenyewe ambalo limeundwa kulingana na Ufunuo 12 aya 17, kushika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
And we are on a heaven-directed journey.
Na tuko kwenye safari hii ambayo inaongozwa na mbingu zenyewe.
We must go forward, not backward, because we are almost home.
Tunapaswa kusonga mbele, sio kurudi nyuma, kwa sababu tumekaribia sana nyumbani.
I'm more convinced than ever before that Jesus' return is near, even at the door.
Ninashawishika zaidi kuliko wakati wowote ule kwamba Yesu anakuja tena, ujio wake uko mlangoni.
Our session theme song that has served us so well for so many years, we have this hope, proclaims the great expectation of Seventh-day Adventists all around this globe.
Wimbo mkuu wa mkutano wetu ambao tumeutumia kwa miaka mingi, ya kwamba tunalo tumaini hili, kutangaza matarajio yetu makubwa sisi Waadventista wa Sabato kwa dunia nzima kwamba Yesu anakuja tena.
Jesus is coming soon. Jesus viene pronto. Gesù revient bientôt. Brevi Jesus volterà. Yesu anakuja karibuni sana. Isus prediot skora. Yesu nimi kol o chimnida. Ha ana ati serian. Yesu jailai. Yesu jeldi aiga. Si Jesus ay malapit nang dumiting. And in so many other languages of the world, we share these words of encouragement and of hope with the great theme of this 2015 General Conference session: Arise, shine, Jesus is coming.
Na hata katika lugha zote za dunia hii tunashukuru na tunashiriki maneno haya ya faraja na matumaini. Na moto wa mkutano mkuu wa kanisa mwaka 2015 unasema, inuka ukaangaze, Yesu anakuja.
We long for Jesus' return.
Tunasubiri sana ujio wa Yesu.
But why are we still here?
Lakini kwa nini bado tuko hapa?
For some time, Jesus has longed to come back.
Au wakati mwingine Yesu ameonekana kuchukua muda mrefu kurudi.
We have no more time prophecies.
Hatuna tena unabii wa nyakati, zote ziliishia mwaka 1844, mwanzo wa hukumu ya upelelezi.
Those ended in 1844 with the beginning of the investigative judgment. At this very moment, Christ is ministering to us in the most holy place of a real sanctuary in heaven.
Katika kipindi hiki Kristo anaendelea na huduma kwa ajili yetu katika hekalu la mbinguni pa patakatifu mno.
He wants to pour out the latter rain of the Holy Spirit upon his people to finish his work on this earth.
Anahitaji kumwaga mvua ya masika kwa watu wake ili kuimaliza kazi yake hapa duniani.
He longs for us to humble ourselves before him and to lean completely upon his everlasting
Anatusubiri tunyenyekee mbele zake na kujiweka mikononi mwake milele. Anatuhitaji wote pamoja tuweze kujiweka kila kitu katika mikono yake ya milele.
He wants us to share his good Salvation, that we're saved by grace, and that not of ourselves, lest we should boast, but it is a gift of God, as we read in Ephesians 2, verses 8 to 9.
Anatuhitaji tusambaze habari njema ya wokovu, kwamba tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu, mtu yeyote asije akajisifu, bali ni karama ya Mungu, kama tusomavyo katika Waefeso 2 aya ya 8 mpaka ya 9.
As we share his righteousness, justification, and sanctification that works in us, both to will and to do for his good pleasure, as Philippians chapter 2, verse 13 tells us.
Kadri tunavyoshiriki haki yake, kuhesabiwa haki na utakaso ambavyo hufanya kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kutimiza kusudi lake, kama Wafilipi 2:13 ambavyo inasema.
As we share the work that he has begun, he will complete it until the day of Jesus Christ, as Philippians 1:6 states.
Kadri tunavyoshiriki kazi ambayo ameianzisha na ambayo ataimaliza yeye mwenyewe siku ya Kristo Yesu, kama Wafilipi 1 aya 6 inavyosema.
But we are Laodiceans
Lakini tunapaswa kukiri hali zetu za dhambi na kujinyenyekeza mbele za Bwana kwa ajili yake, kama inavyoelekezwa katika kitabu cha Ufunuo 3 aya 18, dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho kujipaka macho yako ili upate kuona.
and need to humble ourselves before the Lord and buy of him as instructed in Revelation 3:18, gold refined in the fire, that you may be rich, and white garments, that you may be clothed. Shame of your nakedness may not be revealed, and anoint your eyes with eye salve, you may see. Yes, Lord, take us, mold us, make us,
Ndiyo Bwana, tuchukue, tufinyange tena Bwana, tuunde upya, tujaze na tuamshe na tutengeneze kupitia uwezo wako wa kila siku na utakasa, kadri tunaposoma neno lako takatifu, roho yako ya unabii, na kuomba kwa dhati Roho Mtakatifu maishani mwetu.
and fill, revive, and reform us your daily sanctifying power as we read your holy word, your spirit of prophecy, and earnestly pray for the Holy Spirit in our lives. Yes, brothers and sisters, revival and reformation for this new millennium and until the end of probation, revival and reformation, you,
Ndiyo ndugu na dada zangu, uamsho na matengenezo katika kipindi hiki mpaka mwisho wa mlango wa rehema, uamsho na matengenezo kuanzia kwako mwenyewe, familia yako, kanisa lako na jamii yako.
church, community. We want this experience through the blood and the grace of Jesus Christ and a daily walk.
Tunahitaji uzoefu huu kupitia damu ya Yesu Kristo na kutembea naye kila siku, kila siku.
We want to go.
Tunahitaji kwenda nyumbani.
We know the signs
Tunaelewa dalili za Mathayo 24 na kuona changamoto za kisiasa kwamba sasa ziko katika hatua isiyotawalika kwa serikali nyingi leo.
and realize political challenges are now beyond the control of most governments today. Economic conditions are fragile and untrustworthy.
Hali za uchumi sio imara tena na haziaminiki tena.
Natural disasters are increasing in intensity and destruction.
Majanga ya asili yanaongezeka kwa kiasi kikubwa na uharibifu mkubwa sana.
Social changes are challenging the very Word of God.
Mabadiliko ya kijamii yanaleta changamoto hata kwa neno la Mungu.
Ecumenism is rapidly growing in its false, non-biblical, and neutralizing influence on society.
Muungano wa makanisa unaongezeka haraka ukijengwa katika mafundisho yasiyo sahihi na kuafifisha nguvu ya Biblia katika jamii.
And yes,
Na bado
yet we are still here.
bado bado tuko hapa.
But God says, arise, shine.
Lakini Mungu anasema inuka uangaze.
He's telling us to be powerful testimonies of Christ's marvelous message in this chaotic world, indicating the great controversy is about to close, and Jesus will return for his people.
Anatuambia kuwa mashahidi wenye nguvu kwa ujumbe wa pekee katika ulimwengu huu wenye machafuko, kuonesha pambano kuu ya kwamba sio mbali litakoma na Yesu atakuja kwa ajili ya watu wake.
Three times in the last chapter of the last book of the Bible, Revelation chapter 22, verses 7, 12, and 20.
Mara tatu katika sura ya mwisho ya kitabu cha Biblia, Ufunuo sura 22 aya ya 7, 12 na 20, Yesu mwenyewe anasema ninakuja upesi.
Jesus himself says, I am coming quickly. Lord, we want to go
Bwana, tunahitaji kwenda nyumbani.
We want to cross over the Jordan River to the promised land.
Tunahitaji kuvuka mto Yordan kwenda katika nchi ya ahadi.
Open the way before us.
Tufungulie njia, tuongoze katika maji Bwana.
Take us through the water, Lord. We place our trust completely in you and you alone.
Tunaweka tumaini lote kwako na kwako wewe peke yako.
Lead us through the raging Jordan to our everlasting home, and don't let us retreat.
Tupitishe katika mawimbi ya Yordan kwenda katika makao yetu ya milele, na usituache Bwana tukarudi nyuma.
Help us to fully depend on you for every need, in spite of the temptation to retreat.
Tusaidie tukutegemee wewe kikamilifu katika kila hitaji, licha ya majaribu ya kurudi nyuma. Wewe Bwana ni mwamba wetu, wewe ni wokovu wetu.
You, our rock and our salvation. Help us to cross the Jordan and not to retreat.
Tusaidie tuweze kuvuka Yordan na tusirudi nyuma.
I don't know how many thousands there are here,
Sijui ni maelfu wangapi mlioko hapa, lakini kila mmoja wetu
but every one of you, I invite you to turn in your Bibles to Deuteronomy chapter 34, verses 1 through 5.
nawaalika tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34 aya ya kwanza mpaka ya 5.
And as we look at that beautiful section of God's Word, we read,
Tunapoangalia katika sehemu hiyo nzuri ya neno la Mungu, tunasoma: Kisha Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga ukabili Yeriko.
Went up from the plains of Moab to Mount Nebo, to the top of Pisgah, which is across from Jericho. And the Lord showed him all the land.
Bwana akamwonyesha nchi yote.
Then the Lord said to him, "This is the land of which I swore to give Abraham, Isaac, and Jacob, saying, I will give it to your descendants.
Kisha Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako.
I have caused you to see it with your eyes, but you shall not cross over there.
Basi nimekuonesha kwa macho yako, lakini hautavuka.
So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab, according to the word of the Lord.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana.
Moses was so close and yet so far.
Musa alikuwa karibu, lakini alikuwa bado mbali.
The Bible indicates that when Moses died, God himself buried Moses.
Biblia inaonyesha kwamba Musa alipokufa, Mungu mwenyewe ndiye aliyemzika.
We know that God raised Moses back to life and took him to heaven as an example of those who will die in Christ and be raised through his reviving power at the second coming when that trumpet will sound.
Tunajua kwamba Mungu alimfufua tena Musa na kumpeleka mbinguni kama mfano wa wale wanaokufa katika Kristo na kufufuliwa kwa uweza wake katika ujio wake wa mara ya pili pale panda itakapolia.
About a year ago, it was a privilege to stand on Mount Nebo and look out at the vast plains below, north toward the Sea of Galilee, across the Jordan River to Jericho, southward to the Dead Sea.
Katika mwaka mmoja hivi uliopita, nilipata upendeleo wa kusimama juu ya mlima Nebo na kutazama uwanda wake kaskazini kuelekea bahari ya Galilaya, kuvuka mto Yordani kuelekea Yeriko kusini mwa bahari Mufu.
It was a thrilling experience to realize that God spoke to Moses there and let him see the future history of Israel's ups and downs, their revived commitment to God, and their falling away back into self-centered and idolatrous practices.
Ulikuwa ni uzoefu wa kuvutia kuona kwamba Mungu aliongea na Musa pale na kumuonesha historia ya baadaye ya Waisraeli, jinsi ambavyo watakuwa wanapanda na kushuka, jinsi ambavyo mapatano yao kwa Mungu yatakuwa na kuanguka kwao katika kujitumainia wenyewe pamoja na ibada za sanamu.
He saw their subjection to foreign powers.
Aliona watakavyochukuliwa utumwani.
He saw Jesus coming as a baby and his wonderful, perfect life and ministry.
Alimwona Yesu akija kama mtoto mchanga na maisha yake makamilifu ya huduma.
He saw the agony in Gethsemane, the betrayal, the beatings, and the crucifixion.
Aliona huzuni, upweke na kusalitiwa, kupigwa na kusulubishwa.
Patriarchs and Prophets, pages 475 to 476 tell us his heart was wrung with anguish, and bitter tears fell from his eyes in sympathy with the sorrow of the Son of God.
Kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 475 na 476 kinatueleza kwamba moyo wake uliugua na machozi ya uchungu yalimtoka machoni kwa huzuni ya mwana wa Mungu.
Grief, indignation, and horror filled the heart of Moses as he viewed the hypocrisy and satanic hatred manifested by the Jewish nation against their Redeemer.
Huzuni na maombolezo yaliujaza moyo wa Musa alipoona unafiki na chuki ya kishetani iliyodhihirishwa na taifa la Wayahudi dhidi ya Mwokozi wao.
He heard Christ's agonizing cry, "My God, my God, why hast thou forsaken me?"
Alisikia kilio cha huzuni cha Mwokozi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
But he looked again and beheld him coming forth a conqueror and ascending to heaven, escorted by adoring angels and leading a multitude of captives.
Lakini alitazama tena na kumwona akitoka kabrini mshindi na kupaa kwenda mbinguni akisindikizwa na jeshi la malaika na kuongoza kutano la mateka.
He saw the shining gates open to receive him, and the host of heaven with songs of triumph welcoming their commander.
Aliona lango la kung'aa likifunguka kuwapokea na majeshi ya mbinguni kwa nyimbo za ushindi wakimkaribisha jemadari wao, na ikadhihirika wazi kwa Musa kwamba atakuwepo pale.
And it was there revealed to him that he himself,
Musa
would be one who should attend the Savior and open to him the everlasting gates.
atakuwa miongoni mwa wale ambao watamfungulia geti Yesu Kristo kamanda.
You see, God revealed to Moses the history of the Christian church as the disciples preached the gospel, how all those who accepted Christ's message would become, by faith, part of Abraham's seed, claiming to the world the law of God and the gospel of his Son.
Unaona hapa Mungu anamfunulia Musa historia nzima ya kanisa la Kristo. Kama wanafunzi hubiri Injili ya namna ambavyo tunapaswa kuwa na jinsi ambavyo watu wanaompokea Yesu watakuwa sehemu ya uzao wa Ibrahim kwa imani. Itambulishe sheria ya Mungu na Injili ya mwanaye.
He saw the Christian world profess to accept Christ but deny God's law.
Aliona ulimwengu wa Kikristo ukijitangaza kumpokea Kristo lakini wakiikataa sheria ya Mungu.
He saw the seventh day ignored and rejected by the majority, by a few, but respected by a faithful few.
Aliona siku ya saba ikipuuzwa na kukataliwa na wengi, lakini wachache, waaminifu wachache ndio walioheshimu.
See, Patriarchs and Prophets, page 477 says, he saw the last great struggle of earthly powers to destroy those who keep God's law.
Unaona katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa 477 inasema, aliona nguvu kubwa ya tawala za kidunia katika kuwaharibu wale wanaotunza sheria za Mungu.
He heard God's covenant of peace with those
Alilisikia agano la Mungu la amani na hao wazitunzao amri zake.
He saw the second coming of Christ in glory.
Aliona ujio wa pili wa Kristo katika utukufu.
Then he saw a new earth, the promised land, more beautiful than anything that was spread out before him.
Kisha aliona nchi mpya, nchi ya ahadi, nzuri ajabu kupita vitu vyote vilivyopita mbele ya macho yake.
Prophets and Prophets, page 477, describes it in this way.
Katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa 477 inaeleza hivi: kwa furaha na heshima kubwa Musa alitazama onesho hilo, utimilifu wa utukufu wa ukombozi kuliko matumaini yake yote aliyokuwa nayo hapa duniani milele.
With joy unutterable, Moses looks upon the scene, the fulfillment of a more glorious deliverance than his brightest hopes have ever pictured. Their earthly wanderings forever past, the Israel of God have at last entered the goodly land.
Hatimaye Waisraeli wa Mungu waliingia katika nchi ya ahadi.
Let's go to Mount Nebo for a few moments.
Hebu twende katika mlima wa Nebo kidogo.
where Moses viewed this prophetic vision of the future.
ambapo Musa alipata hayo maono ya kiunabii kwa ajili ya wakati ujao.
We're here on Mount Nebo.
Tuko hapa katika mlima wa Nebo.
Deuteronomy 34 records that God called Moses to the top of Mount Nebo.
Unajua, Kumbukumbu la Torati 34 inaelezea kwamba Mungu alimuita Musa kwenye kilele cha mlima wa Nebo.
He was full of strength.
Alikuwa na nguvu na macho yake yalikuwa yanaweza kuona vizuri,
His eyes could see in a very important and fine way, but God called him to die.
lakini Mungu alimuita ili afe.
From this mountain you can see into the distance, you can see the desert where Moses and the children of Israel wandered for 40 years.
Katika mlima huu unaweza kuona kwa mbali jangwa ambalo Musa na wana wa Israeli walizunguka kwa muda wa miaka 40.
You can see the Dead Sea, you can see Jericho, you can see the area of the Jordan River.
Unaweza kuiona bahari Mufu, unaweza pia kuiona Yeriko, unaweza pia kuona eneo la mto Yordan.
God called Moses to be able to see and understand what was going to happen in the future.
Mungu alimuita Musa ili aweze kuona kilichokuwa kinaenda kutokea siku za usoni.
You see, had Moses not sinned, that one sin, which took glory to himself when he was commanding the water to come out of the rock, rather than should have said this was God bringing water.
Unaona, kama Musa asingekuwa ametenda dhambi, ile dhambi moja ya kujichukulia utukufu alipoamuru mwamba utoe maji, badala ya kusema kwamba ni Mungu ambaye ametoa maji yale, kama asingetenda dhambi ile moja, Mungu angemruhusu aingie katika nchi ya ahadi.
If he had not committed that one sin, God would have permitted him to go into the promised land. And we're told prophets and the prophets that God would have taken him to heaven without seeing death.
Na tunaambiwa katika wazee na manabii kwamba Mungu angempeleka mbinguni bila kufa.
But God had other plans.
Lakini Mungu alikuwa na mipango mingine.
And as Moses looked out over this incredible valley, God revealed to him not only what he could see physically, but spiritually, a vision of the future.
Na Musa alipolitazama bonde hili la kuvutia, Mungu alimuonesha sio tu yale ambayo atayaona kwa macho, bali kwa kiroho pia, maono ya wakati ujao.
And as he saw the children of Israel taking possession of Canaan, as he saw the ups and downs of God's people who were so remiss in giving God glory, and so God would allow trouble to come upon them.
Kadiri alivyowaona wana wa Israeli wakimiliki Kanaani, alivyoona kupanda na kushuka kwa watu wa Mungu hawa walioacha kumrudishia Mungu utukufu, na akaona Mungu atakavyoruhusu mateso na magumu yawafikie, na aliona haya kwa kizazi mpaka katika utawala wa Kirumi.
And he saw this from generation after generation, until finally he even saw the time of the Roman occupation. He was taken in vision and he saw Christ, his simple life, his miracles, his death on the cross.
Alichukuliwa katika njozi akamuona Kristo, akaona maisha yake ya kawaida, miujiza yake, kifo chake msalabani.
Moses saw his last understanding what this world Many times when we expect certain things, God has other plans.
Musa alipata ufahamu wa nini hasa kilichokuwa maana ya ulimwengu huu. Mara nyingi tunapotarajia mambo fulani, Mungu anayo mipango mingine.
God has great plans for you and for me.
Mungu anayo mipango mikubwa kwa ajili yenu na kwangu pia.
Just as he had plans for Moses, because not long after, he raised him from the dead and took him to heaven as a seal of those who die firmly in Jesus Christ, that they will be raised to life everlasting.
Kama alivyokuwa na mipango kwa Musa, kwa sababu sio muda mrefu baada ya kumfufua alimpeleka mbinguni kama ishara ya waliokufa katika Kristo, ya kwamba watafufuliwa waishi milele pamoja na Kristo.
Just as he had plans for Moses, he had plans for the children of Israel.
Kama alivyokuwa na mipango kwa Musa, alikuwa pia na mipango kwa wana wa Israeli.
They crossed the Jordan River under the guidance of Joshua, the appointed leader to succeed Moses.
Walivuka mto Yordan kwa uongozi wa Yoshua aliyechaguliwa baada ya Musa.
And God has plans for you
Na Mungu anayo pia mipango kwa ajili yako na mimi pia.
figuratively. He wants to lead us across the Jordan River into the promised land.
Anahitaji kutuvusha katika mto wa Yordan na kutupeleka katika nchi ya ahadi.
What a privilege Moses had seeing what God was going to do for his throughout history, and even up until this very day, July 11, 2015, we will soon cross the figurative Jordan into that promised land and be welcomed by the Father, by Christ, by the Holy Spirit, by Moses, by Elijah, by Enoch, and the angels.
Ni upendeleo ulioje kwa Musa ya kwamba alikuwa ameona kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya watu wake katika historia. Na hata leo hii nawaambia, Julai 11 mwaka 2015, hivi punde tutavuka mto Yordani kuingia katika nchi ya ahadi na kukaribishwa na Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, Musa na Eliya na Enoki na malaika.
But back to the Israelites. They were still on the east side of the Jordan after their 40 years in the wilderness.
Lakini turudi kwa Waisraeli, walikuwa bado mashariki mwa Yordan baada ya miaka 40 ya jangwani.
They had not crossed yet.
Walikuwa bado hawajavuka.
They spent 30 days mourning the loss of Moses.
Walikuwa wamemwombolezea Musa kwa siku 30 mpaka alipokuwa ameondolewa kwao, ndipo walipotambua umuhimu wa baba yao maishani mwao, hekima yake na mashauri yake.
Not until he had been taken from them did they fully understand his fatherly role in their lives, his wisdom and his counsel. However, they were not alone.
Hata hivyo hawakuwa peke yao.
The pillar of cloud by day and the pillar of fire by night over the sanctuary were constant reminders that the mighty God was by their side.
Nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku juu ya hekalu viliendelea kuwakumbusha ya kwamba Mungu mwenye nguvu bado alikuwa upande wao.
My brothers and sisters here in the Alamo Dome and throughout the world, the Almighty God is with us today here and all over this globe as we prepare to cross the Jordan.
Ndugu na dada zangu mlioko hapa na wote kote duniani mnaosikiliza, Mungu mwenye nguvu yuko nasi leo hapa na kote ulimwenguni tunapojiandaa kuvuka mto Yordan.
Don't retreat.
Usirudi nyuma.
As Moses' understudy, Joshua became the recognized leader.
Baada ya Musa, Yoshua alifanyika kuwa kiongozi wa Israeli.
He was courageous, quiet, faithful, firm, caring, and had complete faith in God.
Alikuwa jasiri, mtulivu, mwaminifu, imara, anayejali, mtiifu na mwenye imani kamili kwa Mungu.
It was Joshua whom God chose to lead the children of Israel into the promised land through God's and supernatural power.
Yoshua ambaye Mungu alimchagua kuongoza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi kupitia uongozi na uwezo wa Mungu wa pekee.
Our scripture reading in Joshua chapter 1, verse 2 tells us God spoke directly to Joshua saying, Moses, my servant, is dead.
Maandiko katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza aya ya pili anatuambia Mungu aliongea moja kwa moja na Yoshua akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Now therefore arise, go over this Jordan.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani,
Go over this Jordan.
wewe na watu wako wote mwende hata nchi nitakayowaambia, msirudi nyuma, vukeni Yordani, wewe na watu wote.
Don't retreat. The Jordan. You and all this people to the land which I am giving to them. Every place that the sole of your foot will tread upon, I will give you.
Kila eneo mguu wako utakalo kanyaga nitakupatia.
Joshua and the children of Israel were not to be discouraged or to retreat.
Yoshua na wana wa Israeli hawakupaswa kukatishwa tamaa wala kurudi nyuma.
God continued in verse 6 and verse 7 with words for us today right here in San Antonio.
Mungu aliendelea katika aya ya 6 na ya 7 kwa maneno kwa ajili yetu leo pia tuliopo hapa San Antonio.
Be
Kuwa imara na ushujaa mwingi.
Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Do not turn
Usiache kwenda mkono wa kuume
from it,
au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika kila uendako.
right and or the left, that you may prosper wherever you go. Seventh-day Adventist believers, be of good courage in the Lord.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kuweni na moyo wa ushujaa katika Bwana.
Ask Him to help us to keep His moral law and make God's holy word central in all that we do.
Tumuombe atusaidie kuzishika sheria zake za maadili na kulifanya neno la Mungu kuwa kiini katika mambo yetu yote.
Don't get stuck on one side or the other of the road.
Usikwame katika upande wowote wa barabara. Baki katikati mwa mapenzi ya Mungu.
Stay in the middle of God's will. Cross the Jordan and don't retreat.
Tutavuka Yordani, usirudi nyuma.
God's holy word.
Neno takatifu la Mungu ni kitabu cha thamani kiasi gani hiki!
What is His law?
Hii ni sheria yake, hii ni ahadi yake, haya ni maelekezo yake, injili yake, barua yake ya upendo kwetu.
Instruction. His love letters to us. You can count on the Word of God.
Unaweza kuhesabu na kuhesabu katika neno la Mungu.
Now I have three Bibles with me right here.
Sasa nazo Biblia tatu hapa na ni za thamani sana.
Very precious. Two of them belong to ordained ministers of the gospel who have died in Jesus.
Mbili kati ya hizi ni za wachungaji watumishi wa Injili waliokufa katika Yesu.
This first Bible
Biblia ya kwanza hii ilikuwa ya babu yangu aitwaye NC Wilson.
is my grandfather, N.C. Wilson's Bible. Grandpa was a wonderful student of the Word.
Babu yangu alikuwa msomaji wa pekee sana wa Biblia.
He would write me letters of encouragement when I was a young pastor.
Alipenda kuniandikia barua za kunitia moyo nilipokuwa mchungaji kijana.
I loved my grandma and Grandpa Wilson.
Niliwapenda sana babu yangu na bibi yangu.
They both loved the Word of God and the Spirit of
Wote walilipenda sana neno la Mungu na roho ya unabii.
The second Bible
Biblia ya pili
is the Bible of my dear father, Neil C.
ni ya baba yangu mpendwa Niels Wilson, Niels wa pili,
Wilson, the second N.C. Dad taught me to revere and to believe in God's holy word.
ambaye alinifundisha kulitegemea na kuliamini sana neno la Mungu takatifu.
Dad liked to preach from the Word, an inescapable source of God's instruction.
Baba alipenda kuhubiri kutoka katika neno la Mungu na chanzo kisichoharibika cha maelekezo ya Mungu.
Both my precious mother and my dear father loved the Holy Bible and the spirit of prophecy.
Wote mama na baba yangu walipenda Biblia takatifu na roho ya unabii.
They both bequeathed to me a complete trust in and love for a plain reading of the Word of God and a great appreciation for the spirit of prophecy.
Wote walipandikiza ndani yangu tumaini kamilifu na upendo wa kulisoma neno la Mungu na kuikubali roho ya unabii.
I never heard one disparaging remark from either one of my about the Bible or the spirit of prophecy.
Sikuwahi kamwe kusikia neno lolote kutoka kwa mmoja wa wazazi wangu, neno linalopuuzia Biblia au roho ya unabii, isipokuwa heshima kubwa na kulikubali.
Only great respect and acceptance. My brothers and sisters of the Seventh-day Adventist Church in the year 2015, I plead with you to have that same love and respect for this book and the spirit of prophecy.
Ndugu na dada zangu katika kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka huu 2015, na waomba kuwa na upendo huo na heshima katika kitabu hiki na roho ya unabii.
If you haven't read much from either one of
Kama hujawahi kusoma vya kutosha vitabu hivi,
for a while, pick up the Bible and read it.
chukua na usome Biblia.
Pick up Steps to Christ, the Desire of Ages, the Ministry of Healing, the Great Controversy, Patriarchs and Prophets, the Testimonies, or any other Spirit of Prophecy book, and just read it.
Chukua kitabu cha Njia Salama, Tumaini la Vizazi Vyote, Huduma ya Uponyaji, Pambano Kuu, Wazee na Manabii, Shuhuda na vitabu vingine vya roho ya unabii na visome.
See what God will do for your heart and life.
Utaona ambacho Mungu atafanya kwa ajili yako na moyo wako.
Participate with church members all over this world, as we learned last night, as we begin this new millennium, by daily reading one chapter of the Bible and approximately two pages of the Conflict of the Ages series and other books in Believe His Prophets.
Washirikishe wengine kote ulimwenguni. Tunapoanza muhula huu mpya tena, kama tulivyojifunza usiku uliopita, soma neno la Mungu, soma hata sura mbili katika mfululizo wa vitabu vya Pambano Kuu Kati ya Wema na Uovu, na waamini manabii wake.
Of course, if you're on your own Bible reading program, that's just great.
Kwa kweli, kama unao mpango binafsi wa kusoma Biblia, hilo ni jambo jema, hakuna tatizo kabisa.
No problem at all. If you're on that reading program, go right ahead and use that reading program.
Kama uko kwenye ule mpango wa kusoma Biblia, endelea kutumia mpango huu, soma.
Please move ahead. Let's read and experience the Word of God and the spirit of prophecy in our lives every day.
Hebu soma na songa mbele. Hebu tusome na kupata uzoefu wa neno la Mungu na roho ya unabii katika maisha yetu kila siku.
As Seventh-day Adventists, we fully accept the Bible as God's inspired word.
Kama Waadventista wa Sabato, tunaiamini kikamilifu Biblia kama neno la Mungu lililovuviwa.
We understand the spirit of prophecy to be the lesser light inspired by the same heavenly inspiration that leads to the greater light, the Bible.
Tunaelewa roho ya unabii kama nuru ndogo iliyovuviwa na uvuvio ule wa mbinguni ambao umeongoza kwenye nuru kubwa ambayo ni Biblia.
At our last General Conference session, I should say at the last General Conference session that Ellen White attended, delivered her message, left the platform, she stopped and returned, taking the large pulpit Bible in her hands and looking out into that audience, proclaimed, I commend to you this Bible.
Katika mkutano mkuu wa kanisa uliopita, nilisema kitu kuhusu mkutano ule kwamba dada Ellen White aliwahi kuwepo katika mkutano mmoja, mkutano mkuu wa kanisa. Alitoa ujumbe na kisha alishuka kutoka jukwani. Aliposhuka alichukua Biblia kubwa mikononi mwake na kisha akawatazama watu waliokuwepo pale na akatangaza kwamba ninapendekeza kwenu kitabu hiki.
Brothers and sisters, if we wish to cross the Jordan, let's seriously read God's holy word, living its instructions through the Holy Spirit's guidance, change our lives.
Ndugu na dada zangu, kama tunahitaji kuvuka mto Yordan, hebu tusome kwa dhati sana neno la Mungu takatifu. Tuenende sawa sawa na maelekezo yake kupitia Roho Mtakatifu na kubadilisha maisha yetu.
The psalmist, David, explained in Psalm 119, verse 11, Your word I have hidden in my heart that I might not against you.
Daudi mtunga Zaburi alielezea katika Zaburi 119 aya 11 kwamba neno lako nimelitunza moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi.
You can count on God's word and his spirit of prophecy.
Unaweza ukawa na mengi sana katika neno la Mungu na roho ya unabii ya kujifunza.
And here is my Bible.
Na hii ni Biblia yangu.
I've had it now for 5 years.
Ninayo sasa kwa miaka 5.
You see, since that time, before that time, I lost another precious Bible on an airplane.
Unakumbuka tangu wakati ule nilipopoteza ile Biblia yangu niliyoipenda kwenye ndege, ninunua nyingine na nimefurahia sana.
I bought this one and I've cherished it. However, since that time, I have lost this Bible 2 times.
Ingawa tangu wakati ule nimepoteza Biblia hii mara mbili.
But both times, the Lord has miraculously returned it.
Lakini nyakati zote hizi Bwana amerudishia Biblia hii kimiujiza sana.
It is precious, not only because it is my study and preaching Bible, but because it is the Word of God.
Ni ya thamani sio tu kwa sababu najifunzia na kuhubiria, lakini kwa sababu hasa ni neno la Mungu.
Someone who retrieved this Bible the last time I lost it
Mtu mmoja aliyenirudishia Biblia hii alinipatia na kiambatanisho kidogo ambacho kilikuwa kinasema kwamba
gave me a little attachment for the cover that I use for my Bible. And this little attachment says on here, Ted's Bible Leech, to hang on to my Bible.
utajiri wa Biblia ya Ted. Nilining'iniza kwenye Biblia.
But I want to tell you, brothers and sisters, I will never lose God's word, even though I may lose this Bible.
Lakini ninachotaka kuambia ndugu na dada zangu, sitalipoteza kamwe neno la Mungu. Hata kama naweza kupoteza Biblia hii inayoshikika, neno la Mungu ni hakika na msingi na kamwe haliwezi kupotea.
God's word is sure and foundational and can never be lost. You see, it is everlasting. You can believe in this word.
Ni ya milele zote, ambayo unaweza kuiamini hapa duniani.
Believe it as it
Unaweza kuiamini kama inavyosoma, kama inavyosomeka Biblia, kitabu hiki cha thamani kinachoaminika, unaweza kukisoma kwa uwazi katika lugha uipendayo na bado inabeba ukweli.
This precious book is true and reliable. You can read it in the plain language of your choice, and it rings true. Yes, God actually created this world recently in 6 literal consecutive days and rested on the seventh day Sabbath, and asked us to do the same as an eternal sign to our allegiance to Him.
Mungu ameumba dunia kwa siku sita, siku sita halisi zinazofuatana na kupumzika siku ya saba ya Sabato, na anatuhitaji tufanye vivyo hivyo kama ishara ya milele ya utiifu wetu kwake.
The Israelites did miraculously cross the Red Sea.
Waisraeli walivuka bahari ya Shamu kwa miujiza.
God did provide manna.
Mungu aliwapatia mana, amri 10 zilizoandikwa kwa kiganja chake mwenyewe, huduma za hekalu zilizoonyesha wokovu kupitia Kristo, na huduma za hapa duniani na mbinguni.
The Ten Commandments were written with God's own finger. The sanctuary service does show Christ's salvation and ministry on earth and in heaven. Jesus did come as a babe, lived a perfect life, died for us, rose for us, went to heaven, and will return in like manner.
Yesu alikuja kama mtoto mchanga, aliishi maisha makamilifu, alikufa kwa ajili yetu, alifufuka kwa ajili yetu, alienda mbinguni na atakuja tena kama alivyoenda.
Christ is ministering for us in the holy, most holy place as our high priest.
Kristo anatupatanisha katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno mbinguni kama kuhani wetu mkuu.
And in 1844, the investigative judgment was started.
Na mwaka 1844 hukumu ya upelelezi ilianza, na Yesu anakuja tena.
Jesus is coming again. God's word
Neno la Mungu liko sahihi na kweli na linaweza kueleweka vizuri kama ambavyo linasomeka.
And can be understood just as it reads. See Joshua chapter 1, verses 8 and 9 say the following.
Unaona katika Yoshua sura ya kwanza ya 8 mpaka ya 9 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all written in it. Then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Have I not commanded you? Be strong and of good courage.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako.
Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. This was God's signal for the Israelites to cross the Joshua commanded the crossing preparation.
Hii ilikuwa ni ishara ya Mungu kwa Waisraeli kuvuka Yordan. Yoshua aliamuru maandalizi ya kuvuka yaanze.
Joshua 3 verse 1 tells us that Joshua rose early and all the children of Israel rose to the edge of the river.
Yoshua 3 aya ya kwanza inasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema na hao wote wana wa Israeli.
The test had come.
Na sasa jaribio lilikuwa limekuja.
Time to see God's great miracles.
Ulikuwa ni wakati wa kuona miujiza mikubwa ya Mungu.
Verse 3 says, when you see the ark of the covenant of the Lord your God, and the priests and the Levites bearing it, then you shall set out from your place and go after it.
Aya ya 3 anasema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata.
Verse 5 instructed, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you.
Aya ya 5 walielekezwa kujitakasa, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yao.
As we humble ourselves before God, as we plead with God for the latter rain of the Holy Spirit, as we allow the sanctifying power of the Holy Spirit to make us more and more like Christ, we will see wonders among us as the Advent message goes like wildfire.
Kadri tunavyojinyenyekesha mbele za Bwana na kwa kila mmoja tunapozidi kuomba kwa Mungu mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, kadri tunavyoruhusu uwezo wake wa kutakasa kutufanya upya kuzidi kuwa kama Kristo kila siku, tutashuhudia maajabu miongoni mwetu hadi ujumbe wa marejeo unavyoenda kama moto wa msituni.
Verse 9, Joshua told the people, hear the words of the Lord your God.
Katika aya ya 9, Yoshua anawaambia watu kuyasikia maneno ya Bwana Mungu wao.
See, God promised to drive out the inhabitants of the promised land.
Unaona, Mungu anawaahidi kuwaondolea wakazi wa nchi ya ahadi.
The next developments are absolutely riveting.
Hatua za mbele zinavutia zaidi.
Joshua 3:14 to 16 records, when the people set out from the camp to cross over the Jordan, with the priests bearing the ark of the covenant before the people, and as those who bore the ark came to the Jordan, and the feet of the priests who bore the ark dipped in the edge of the water, for the Jordan overflows all its banks during the whole time of harvest, that the waters which came down from upstream stood still and rose in a heap very far.
Yoshua 3 aya 14 mpaka 16 inasema, hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotia katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufunika wakati wote wa mavuno. Ndipo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa kama kichuguu, nayo yalisimama mbali kutoka kwao.
You see, it was springtime, and the water was high.
Unaona, ilikuwa wakati wa masika na maji yalikuwa mengi sana.
Patriarchs and Prophets, page 583 reports, the host descended to the border of the Jordan.
Wazee na Manabii kurasa 483 inasema, jeshi lote lilishuka kwenye kingo za Yordan.
All knew, however, that without divine aid, they could not hope to passage.
Wote walielewa kuwa bila msaada wa Mungu wasingeweza kuwa na tumaini lolote la kupita.
At that time of the year, the spring season, melting snow on the mountains had so raised the Jordan that the river overflowed its banks, making it impossible to cross at the usual fording places.
Katika kipindi hicho cha mwaka, majira ya masika, barafu kutoka milimani zilikuwa zimeyeyuka na kuongeza wingi wa maji Yordan, kiasi cha mto kufurika kingo zake na hivyo kufanya iwe ngumu kuuvuka kwa kutembea kwa kawaida.
God willed that the passage of Israel over the Jordan should be miraculous.
Mungu alitaka njia ya Waisraeli kuvuka mto Yordan iwe ya kimiujiza.
My brothers and sisters, many times God leads us into difficult or impossible situations, either personally or even as a church.
Ndugu na dada zangu, nyakati nyingi Mungu anatupitisha katika nyakati au hali ngumu zisizoweza kuelezeka, huenda kama mtu mmoja au kama kanisa, ambapo ni mambo magumu tunayopitia ili tuweze kumrudishia Mungu utukufu tunapoona jinsi anavyoingilia na kutupitisha katika magumu hayo.
Situations where we give Him the glory when we see how He arranges our progress through these difficulties. Brothers and sisters, cross the Jordan.
Ndugu na dada zangu, vuka mto Yordani, Usirudi nyuma.
Don't retreat. Do we react to God's providence by observing what He has done, by giving God the glory when He opens the way for us?
Je, tunajikabidhi kwa Mungu na kuona ambavyo amefanya kwa kumrudishia utukufu pale anapofungua njia kwa ajili yetu?
That's why God wants us to remember His interventions in our lives and to set up landmark memorials to never forget, to cross the Jordan and don't retreat.
Hii ndiyo sababu Mungu anatutaka kukumbuka anavyoingilia katika maisha yetu ya kila siku na kuweka ukumbusho wa pekee ili tusije sahau tunapovuka mto Yordani na kutorudi nyuma.
Verse 17 says, the priests who carried the ark into the middle of the Jordan stayed there until the people had crossed the river.
Aya 17 inasema, na hao makuhani waliolichukua sanduku la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan.
Before the priests left, Joshua called for representatives from each of the 12 tribes to take a large rock from the riverbed to represent their tribe in setting up
Kabla hawajaondoka, Yoshua aliwaita wawakilishi kutoka makabila yote 12 kuchukua jiwe kubwa kutoka mtoni kuwakilisha makabila yao katika kutengeneza ukumbusho.
Joshua 4, verses 6 to 7 say the following.
Yoshua 4 aya 6 na 7 anasema,
That this may be a sign among you.
ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu.
When your children ask in time to come, saying, what do these stones mean to you?
Hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo wakisema, nini maana ya mawe haya?
Then you shall answer them that the waters of the Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord, and these stones shall be a memorial to the children of Israel forever.
Ndipo mtakapowaambia, ni kwa sababu ya maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana. Hapo lilipovuka Yordan, hayo maji yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele.
There has always been a need to remember, to establish something that would constantly remind you.
Siku zote kumekuwa na haja ya kuweka kitu cha kukumbuka katika matendo makubwa ambayo Bwana anatutendea katika kila wakati.
That was the purpose of the stone landmark marking of the Israelites' crossing, to remember what God had done.
Na hilo ndilo lililokuwa kusudi la mawe hayo, ili iwe alama ya ukumbusho ya kuvuka mto Yordan, ili kukumbuka na kujua kile ambacho Bwana amewafanyia.
That's exactly God wants us to remember what is happening here in San Antonio, what the Holy Spirit is doing in our lives, that our mission is to proclaim, arise, shine, Jesus is coming.
Hivi ndivyo ambavyo haswa Mungu anahitaji tukumbuke kile kinachotokea hapa San Antonio, kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya katika maisha yetu, kwamba utume wetu ni kutangaza, ondoka, uangaze, Yesu anakuja tena.
Brothers and sisters, you are the landmarks.
Ndugu na dada zangu, ninyi ni alama ya Mungu.
God has a special purpose for each of us remnant church, to remember how he has led us in the past.
Mungu analo kusudi maalum kwa kila mmoja wetu anayeunda kanisa hili la masalio, ili kukumbuka jinsi ambavyo ametuongoza wakati uliopita.
Life Sketches, page 196, we read, in reviewing our past history, having traveled every step advance to our present standing, I can say, praise God.
Katika kitabu cha Vielelezo vya Maisha ukurasa 196 tunasoma katika kukumbuka historia iliyopita, tukiwa tumesafiri hatua zote mpaka hapa tulipo, naweza kusema kitu kimoja ya kwamba tumsifu Mungu.
As I see what the Lord has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as our leader.
Kadri ninavyoona jinsi Mungu anavyoliongoza kanisa, ninajazwa na mshangao na ujasiri katika Kristo kama kiongozi wetu.
We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history.
Hatuna kitu cha kuogopa kwa wakati ujao, labda kama tutasahau njia ambayo Bwana ametuongoza na mafundisho yake ya wakati uliopita.
What a privilege.
Ni upendeleo ulioje kushuhudia nguvu ya Mungu katika kuliongoza kanisa lake hili la marejeo na kile atakachofanya katika siku chache za mwisho za kufungwa kwa historia hii.
Testimony of God's power in leading his Advent movement and what he will do during the final days of this history. Of course, God does not only wish that we remember, he wants us to actively participate in the real mission of his church.
Kwa kweli, Mungu hatuhitaji tu tukumbuke, anahitaji pia tujihusishe katika kazi ya utume wa kanisa lake, ambayo ndiyo sababu hasa mimi na wewe kuwa washirika wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
The reason you and I are members of the Seventh-day Adventist Church. I call on all local church members everywhere to participate in vital revival and reformation.
Ninawaita washiriki wote wa makanisa yote mahalia kushiriki katika uamsho na matengenezo ya nguvu.
You, your family, your church, your community.
Wewe, familia yako, kanisa lako, walei.
Lay members, I challenge you to become involved in the daily mission of the church far more than you ever have before.
Nawapatia changamoto walei kuingia katika utume wa kila siku wa kanisa kuliko ambavyo imewahi kufanya katika wakati uliopita.
We are counting on you.
Tunawategemea, Mungu anawategemea.
God is counting on you.
Ninyi ni utambulisho wa pekee sana, ushuhuda ulio hai, ukumbusho kwa ajili ya kweli za Mungu.
You are landmarks, a walking testimony, a memorial for God's truth. Become involved in the greatest evangelistic and mission outreach possible.
Jihusisheni katika utume mkubwa wa kuwafikia watu kadri inavyowezekana.
Take time to read and pray about the worldwide Seventh-day Adventist strategic plan, Reach the World.
Pata muda, soma na omba kwa ajili ya mipango ya kanisa la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni ili kuweza kuufikia ulimwengu wote.
It is your plan.
Hii ni mipango yako, hii ni mipango yetu, hii ni mipango ya Mungu pia.
It is our plan. It is God's plan. Evangelism is the lifeblood.
Uinjilisti ndiyo damu ya maisha ya kanisa.
All of us are to be involved in it, either through personal witnessing, small group evangelism, or public evangelism in its various forms.
Wote tunapaswa kujihusisha nao kwa njia ya vikundi vidogo vidogo vya ushuhudiaji au kwa njia ya mikutano mikubwa ya hadhara kwa njia mbalimbali.
Every time I preach a full evangelistic series like I did this past May in Harare, in Chitungwiza, not Harare, Zimbabwe, I get spiritually re-energized and more grounded in the marvelous biblical understanding that God has given to us as Seventh-day Adventists.
Kila wakati ninapohubiri mfululizo wa masomo ya uinjilisti kama nilivyofanya mwezi wa 5 huko Harare nchini Zimbabwe, ninapata nguvu za kiroho na kuzidi kujiimarisha uelewa wa kushangaza wa Biblia ambao Mungu ametupatia sisi Waadventista wa Sabato.
I get so excited about God's logical, solid, precious Advent message.
Ninapata furaha ya mantiki, uimara na uthamani wa ujumbe wa Mungu wa marejeo.
I appeal to all our administrators, pastors, and lay people everywhere.
Natoa wito kwa viongozi wetu wote, wachungaji na walei popote mlipo, jihusisheni katika uinjilisti wa mtu mmoja mmoja au katika mikutano ya hadhara.
Become involved in personal and especially public evangelism, even if you think it won't work where you live.
Hata kama unaweza kudhani njia zako hazitafanya kazi hapo wakati huo, lakini wafikie watu kwa juhudi na uongozi wa Mungu mwenyewe katika kila hatua unayofanya kuwafikia watu, nayo itazaa matunda.
Adapt your methods, but reach out. Every effort under God's guidance that you make in reaching the hearts of people will bear Evangelism is not dead.
Uinjilisti haujafa bado.
It is more alive than ever before.
Uko hai leo kuliko wakati wowote ule.
God is in it. It is His plan.
Ni mpango wa Mungu mwenyewe, ataubariki.
He will bless it. We're in this together, under the almighty hand of God.
Hebu wote tuunganishwe pamoja na mikono ya Mungu wetu, viongozi wa kanisa na washiriki, tufanye kazi bega kwa bega kwa ajili ya uinjilisti.
Church leaders and church members working hand in hand for mission outreach. Watch Him work.
As we learn to lean completely on His power.
Mungu atafanya kazi ndani yetu tunapojikabidhi kikamilifu mikononi mwake.
Testimonies to the Church, Volume 9, page 117 says, the work of God on this earth can never be finished until the men and women comprising our church membership rally to the work and unite their efforts with those ministers and church members.
Shuhuda za Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 117, anasema kazi ya Mungu hapa duniani haitamalizika mpaka hapo wanaume na wanawake wanaounda ushirika wa kanisa hili watakapounganishwa pamoja na kufanya kazi kwa juhudi pamoja na wachungaji na washiriki na watumishi wa kanisa.
I tell you, brothers and sisters, God wants us to unite in the greatest mission outreach the world has ever seen.
Nawaambia ndugu na dada zangu, Mungu anahitaji tuungane katika utume huu mkubwa kuufikia ulimwengu kuliko wakati wowote ule.
The latter rain of the Holy Spirit will fall, and the work will be finished.
Mvua ya masika ya Roho Mtakatifu itamwagwa na kazi itamalizika yote.
Church members, let the Holy Spirit revolutionize your thinking.
Washiriki wa kanisa, hebu Roho Mtakatifu apindue fikra zenu.
Take the church's mission of outreach into your hands on a daily basis.
Chukueni utume wa kanisa mikononi mwenu katika maisha ya kila siku, mkifanya kazi kwa ukaribu na wachungaji na wazee wa makanisa katika ushiriki mkamilifu wa utume.
Closely with church leaders and pastors. Live in total participation. Don't only just get involved in the mechanics of the church.
Msiishie tu kujihusisha na shughuli za maendeleo ya kanisa.
Yes, we need to be involved in the inner working of the church to keep it moving ahead.
Ndiyo, tunapaswa kufanya kazi hizo za maendeleo ya kanisa ili kanisa liendelee mbele.
But even more, we need the total empowerment of lay people in carrying the burden of the church's evangelistic and mission outreach, along with pastors and church members.
Ni kweli, lakini lipo jambo la zaidi. Tunahitaji uwezeshwaji wa jumla wa walei katika kubeba mzigo wa kanisa wa uinjilisti pamoja na utume wetu, wakiwa pamoja na wachungaji na watumishi wa kanisa.
Tell someone else about your relationship with Jesus Christ.
Mwambie mtu fulani uhusiano wako na Yesu Kristo, ya kwamba ni muda wa kwenda nyumbani.
It's time to go home. Arise, shine, Jesus is coming.
Ondoka, uangaze, Yesu anakuja tena.
Take up God's command.
Chukua agizo la Mungu, vuka Yordan, kamwe usirudi nyuma.
Cross the Jordan. Don't retreat. Young people of the Seventh-day Adventist Church, and I tell you, I am so proud of the young people of this church.
Vijana wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, nawaambia kwamba ninajivunia sana kwa ajili ya vijana wa kanisa hili.
They are a precious group of people.
Ni kundi la thamani sana.
Young people, this is your church.
Vijana, hili ni kanisa lenu.
This is your Advent movement.
Hili ni vuguvugu lenu la marejeo.
This is your mission.
Huu ni utume wenu.
Christ is your pastor.
Kristo ndiye kiongozi wenu.
Take advantage of every opportunity of service for others in Jesus' name.
Tumieni kila fursa kuwafikishia wengine ujumbe huu katika jina la Yesu.
Take up God's command.
Chukueni agizo la Mungu, vukeni Yordani, msirudi nyuma.
Cross the Jordan. Don't retreat. Pastors, health professionals, teachers, you're doing a wonderful work for the Lord.
Wachungaji, wataalamu wa afya, walimu, mnafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Bwana.
Stay strong in God's word.
Simameni imara katika neno la Bwana.
Remain grounded in the pillars of God's Advent movement.
Dumuni imara mkijikita katika nguzo ya vuguvugu la marejeo la Mungu mwenyewe.
Take up God's command. Cross the Jordan.
Chukueni agizo la Mungu kuvuka Yordani, msirudi nyuma.
Don't retreat. Husbands, wives, families, children, don't allow anything to creep into your homes that will distract you from God's plans for you and your children.
Waume kwa wake, familia, watoto, msiruhusu kitu chochote kufika nyumbani kwenu ambacho kitakwamisha mpango wa Mungu kwenu na watoto wenu.
Eliminate any television, social media, music, books, and other influences that will distract you from Jesus and His biblical truth.
Ondoeni runinga zozote, mitandao ya kijamii, miziki, vitabu na vishawishi vingine vitakavyowazuia ninyi kuwa na Yesu na kweli za kibiblia.
Husbands and wives and families, take up God's command.
Waume kwa wake na familia, chukueni agizo la Mungu, vukeni Yordan, msirudi nyuma.
Cross the Jordan. Don't. I appeal to all of us in the church to put away differences of opinion, to humble ourselves before God.
Natoa wito kwetu wote kanisa kuondoa na kuweka kando tofauti zetu, kujishusha kwa Mungu.
Now is the time to unify in Christ our righteousness.
Sasa huu ndio wakati wa kuungana katika Kristo, haki yetu.
Counsels to Ministers, page 145, tells us that in loving sympathy and confidence, God's workers are to unite with one another.
Kitabu cha Mashauri kwa Watendakazi kurasa 145 kinasema, katika upendo na ujasiri, watendakazi wa Mungu wanapaswa kuungana kila mmoja kwa mwenzake.
He who says or does anything that tends to separate the members of Christ's church is counterworking the Lord's purpose.
Yeyote anayesema au kufanya jambo la kusababisha utengano kwa washiriki wa kanisa la Kristo anapinga kazi na lengo la Bwana mwenyewe.
Wrangling and dissension in the church, the encouragement of suspicion and unbelief are dishonoring.
Kutilia mashaka na kuvuruga kanisa pamoja na kuongeza ushawishi wa kutokuamini, yote haya ni kumkosea Kristo heshima.
God spoke through Ellen White with a pleading for unity to each of us.
Mungu alisema kupitia Nabii Ellen White akiomba umoja kwa kila mmoja wetu katika Shuhuda za Kanisa ukurasa 219.
In Testimonies, Volume 9, page 219. I pray that He will soften and subdue every heart.
Naomba kwamba Mungu alainishe na kushusha kila moyo, kusiwepo na mtu yeyote wa kujiinua.
There be no self-exaltation. If the workers will humble their hearts before God, the blessing will come.
Kama watendakazi watajishusha kwa Mungu wao, mibaraka itakuja kadri tunavyoungana kwa kufuata maelekezo ya Mungu katika kuwaongoza watoto wake kuelekea Yordan.
As we unite under God's direction, He is leading His children towards the Jordan in so many ways around the world as heaven touches their lives and those with whom they come in contact.
Kwa namna mbalimbali ambavyo tunauelezea ulimwengu na jinsi ambavyo tunagusa maisha yao, hao tunaweza kuwafikia.
I think of Tihomir,
Namfikiria Tihomiri, kijana wa Kivietnam ambaye nilikutana naye mwaka jana, aliyenishirikisha ushuhuda wake binafsi na hatua ya safari yake kuelekea kwenye ukweli wa Mungu.
a Bulgarian Vietnamese, a young man that I met last year in Hanoi, who shared his personal testimony, his ongoing journey towards God's truth.
Tihomir alishangazwa na Mungu jinsi mizizi ya kweli ya Mungu ilivyozidi kukua kwa Bulgaria, akiwa na mama yake huko Bulgaria.
Tihomir wondered about God and his roots while growing up in Bulgaria with a Bulgarian mother and a Vietnamese father. When he was about 10 years old, his parents divorced.
Alikuwa na miaka 10 wazazi wake walipoachana.
Tihomir faced challenges in his search for God, including attacks by evil spirits as he tried to find peace.
Alipata changamoto kubwa kulitafuta neno la Mungu pamoja na kusumbuliwa na mapepo kadri alivyojitahidi kutafuta amani.
He prayed that if there was a God, would he please help him?
Aliomba kwamba kama Mungu yupo, je, anaweza kumsaidia?
Suddenly, he began to find relief and encouragement.
Ghafla alianza kupata unafuu na kutiwa moyo.
He finally found a Christian website which offered him encouragement, some CDs, and the book, The Great Controversy.
Hatimaye alipata tovuti ya Kikristo ambayo ilimtia moyo sana kwa video na kitabu cha Pambano Kuu.
He found out that the administrator of the website was a Seventh-day Adventist.
Aligundua kwamba mmiliki wa tovuti hiyo alikuwa Mwadventista wa Sabato.
Reading The Great Controversy led Tihomir to read the Bible, which excited him greatly and changed his life.
Aliposoma Pambano Kuu ilimpelekea Tihomir kusoma Biblia ambayo ilimfurahisha na kubadilisha kabisa maisha yake.
He told me, "My life changed when I opened my eyes for God.
Aliniambia kwamba maisha yangu yamebadilika tangu nilipofungua macho yangu kwa Mungu wangu. Tihomir alipata shauku ya kusafiri kwenda Vietnam.
Tihomir felt compelled to travel to Vietnam. He found part of his family there, but he discovered a much larger and greater family, the family of God.
Alikuta huko sehemu ya familia kubwa wapo kule. Alikutana na familia kubwa ya watu wa Mungu huko.
While in Vietnam, Tihomir experienced some difficult challenges and looked for a church.
Akiwa bado Vietnam, Tihomir alipitia changamoto ya kulitafuta kanisa.
He tried to find a Seventh-day Adventist church, but we do not own one.
Alijitahidi kutafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hatuna kanisa kule.
I want to make this point very clear.
Nataka kuliweka jambo hili vizuri.
Be thankful for the churches you worship in.
Mshukuru Mungu kwa jengo la kanisa hapo unapoabudu.
We do not own a single church building in Hanoi and have only a small number of believers in that great city of about 7 million people.
Hatuna jengo lolote la kanisa huko Hanoi, Vietnam. Na tunao washiriki wachache sana katika jiji lile lenye watu wengi takribani milioni 7.
The Southern Asia Pacific Division, the Southeast Asia Union, the Vietnam Mission, and the General Conference and others have plans to see God's work established in a stronger way in that major capital city.
Division ya Kusini mwa Pasifiki ya Asia, Union ya Kusini Mashariki mwa Asia, Mission ya Vietnam na jimbo kuu la kanisa na wengine wana mpango wa kuona kazi ya Mungu ikiimarishwa kwa nguvu kabisa katika jiji hilo kubwa.
If there is someone listening or viewing, someone in this dome who would like to assist in some way, then contact the Southern Asia Pacific Division or our office.
Kama yupo mtu anayesikiliza ama anayefuatilia kwenye ukumbi huu ambaye angependa kusaidia kwa njia yoyote, tafadhali wasiliana na Division ya Kusini mwa Pasifiki ya Asia au katika ofisi yetu.
My brothers and sisters, we have a great mission to the cities all over the world.
Ndugu na dada zangu, tunao utume mkubwa sana katika majiji kote duniani.
Get involved in meeting the needs of people alone.
Jihusisheni katika kuwafikia watu wenye mahitaji maalum kwa njia ya Kristo.
While Tihomir searched the internet to find the Seventh-day Adventist Church in Hanoi, he finally found information,
Tihomir alipotafuta mtandaoni kanisa la Waadventista wa Sabato alipata taarifa fulani.
and he understood that he really didn't understand what we believe, but he wanted to visit just to find out.
Kwa kweli hakuwa anajua vizuri kuhusu Waadventista wa Sabato na kile wanachokiamini, lakini alitamani kutembea kujua zaidi.
He began meeting with our small Sabbath-keeping group that was primarily ADRA Vietnam workers.
Alikutana na kikundi cha watunza Sabato ambao walikuwa ni wafanyakazi wa ADRA huko Vietnam.
Thank God for the work of our Adventist Development and Relief Agency, ADRA.
Tunamshukuru Mungu sana kwa shirika hili la Kiadventista la maendeleo na msaada wa dharura ADRA.
Tihomir continued to attend weekly services because he found so many happy and encouraging people attending.
Tihomir aliendelea kuhudhuria huduma za juma za kila juma kwa sababu alikutana na watu wenye furaha na wenye kutia moyo pale.
Eventually, he became much more acquainted with Christ and our biblical beliefs.
Polepole alianza kumuelewa Kristo na mafundisho yake.
He was overjoyed to find peace at last.
Alikuwa na furaha isiyo kifani kupata amani.
Tihomir was baptized and joined the small Seventh-day Adventist Church in Hanoi.
Hatimaye Tihomir alibatizwa na kujiunga na kundi hili dogo la kanisa la Waadventista.
He still has personal challenges and difficulties in his Christian journey, but he is witnessing to so many people in high levels of society and learning more about walking with God every step of the way.
Bado anazo changamoto na magumu katika safari yake ya Ukristo, lakini anaendelea kushuhudia kwa jamii yake kwa watu wengi na kujifunza kutembea na Kristo katika kila hatua za maisha yake.
In spite of the problems, he still faces difficulties, but he says that finding God was the best thing that has ever happened in his life.
Licha ya matatizo ambayo bado anakabiliana nayo, lakini anasema kwamba kumpata Mungu lilikuwa jambo bora zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake.
Pray for
Mwombee Tihomir katika maisha yake ya kila siku anapotembea na Bwana katika safari yake kuelekea kuvuka Yordan kwenda katika nchi ya ahadi.
Tihomir in his daily walk toward God leads him toward crossing Jordan and the promised land. I think of Dolores Slickers, a wonderfully loving and generous participant who, along with her devoted husband, Leon, helped so many students to find real meaning in life, bringing glory to God in their professions.
Namfikiria Doris, mshiriki wa pekee mwenye upendo na mkarimu, ambaye pamoja na mume wake Leon wamesaidia wanafunzi wengi kupata maana halisi ya maisha yao na kumrudishia Mungu utukufu kwa kutumia taaluma zao.
Last March, at the Andrews University Board meeting, there was a vacant chair in front of Dolores's nameplate, and some lovely flowers placed there by Niels K.
Mwezi huu wa tatu uliopita, katika kikao cha bodi ya chuo kikuu cha Andrews, kulikuwa na kiti kisichokaliwa na mtu chenye jina na maua mbele yake ambayo yaliwekwa na Eric Andrews, rais wa chuo cha Andrews, kwa kufuatia kifo cha Dolores aliyefariki kwa ajali ya gari mwezi wa 12.
Andreasen, Andrews University president, as a token of respect and hope. You see, Dolores died last December in a car accident, but awaits her coming king, who will lead her across the Jordan to the promised land, along with hundreds of students
Lakini anamngoja mfalme ajaye atakayemvusha Yordan kuelekea nchi ya ahadi pamoja na mamia ya wanafunzi aliyowasaidia.
I think of a deaf mute young man from Riberalta, whose prayers were answered after he began to study the Bible on his own.
Nafikiria kuhusu kijana kiziwi aitwaye Ricky ambaye maombi yake yalijibiwa baada ya kujisomea Biblia.
According to Winston Arzuri, East Bolivia Mission Personal Ministries and Evangelism Director, and Robert Costa, our Associate General Conference Ministerial Secretary, Ricky came in contact with the church and its biblical teachings through the internet.
Kwa maelezo ya Winston Silas, kiongozi wa huduma binafsi na uinjilisti Bolivia na katibu mkuu mwandamizi wa huduma ya jimbo kuu la kanisa, Ricky alilifahamu kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia mtandaoni.
In the public school where Ricky studied, there are several other young deaf students.
Katika shule hiyo ambapo Ricky alikuwa anasoma, kulikuwa na vijana wengine viziwi miongoni, lakini miongoni mwa wanafunzi hao wasio walemavu alikuwepo binti mmoja Mwadventista wa Sabato mwaminifu ambaye alikuwa kila wakati akimuomba Mungu amsaidie namna ya kufikisha upendo wa Yesu Kristo kwa wanafunzi wenzake, kufikisha nguvu na tumaini la Kristo linalookoa.
Among those students without there was a faithful young Seventh-day Adventist girl who was asking God to share with her classmates the love of Jesus, his saving power, and the joyous hope it brings. When she realized that Ricky was really interested in studying the Bible, she pushed herself in record time to learn sign language in order to witness for Christ.
Alipogundua kuwa Ricky alipendezwa na masomo ya Biblia, alijihimiza kwenda kutafuta muda wa ziada kujifunza lugha za alama ili aweze kumshuhudia Kristo.
As this faithful girl shared Jesus with Ricky through sign language, he accepted Christ and all of her fundamental beliefs.
Binti huyu aliposhiriki na Ricky upendo wa Kristo kupitia lugha ya alama, Ricky alikubali kumpokea Yesu na imani zote za msingi.
He became a strong disciple of a Bible instructor who taught the Advent message to 8 other deaf students.
Alikuwa mwanafunzi wa Kristo mwenye nguvu na mwalimu wa Biblia aliyefundisha ujumbe wa marejeo kwa viziwi wengine 8.
Last April, all the deaf students from that school attended an evangelistic series in Bolivia led by John Bradshaw of It Is Written.
Mwezi wa 4, wanafunzi wote viziwi kutoka shule ile walihudhuria mfululizo wa mahubiri huko Bolivia yaliyoongozwa na John Bradshaw.
Praise God for our media ministries in this church.
Bwana atukuzwe kwa huduma za mawasiliano katika kanisa hili.
The local government leader in charge of the deaf attended the meetings and was so impressed that our church was interested in the deaf group.
Kiongozi wa serikali anayehusika na viziwi naye pia alihudhuria mkutano huu na alifurahishwa sana kuona kwamba kanisa letu linajali sana makundi haya maalum.
And she is now interested in Seventh-day Adventist beliefs.
Na sasa amefurahishwa na mafundisho ya imani za msingi za Waadventista wa Sabato, na yeye pamoja na mume wake wameanza kufanya mawasiliano na mchungaji ili waweze kupata masomo kwa ajili ya viziwi.
She and her deaf husband contact with our local pastors to obtain Adventist materials for the deaf. Let's always show interest in groups with special needs.
Hebu tuoneshe kuguswa na mahitaji ya makundi maalum.
Take time for those in special situations
Tenga muda kwa watu hawa wenye mazingira magumu ambao unaweza kuwashirikisha Kristo na ujumbe wake wa marejeo.
with whom you can share Christ and his precious Advent message. As a result, a new congregation is on the horizon with many potential deaf mute members in Santa Cruz, the largest city in Bolivia.
Kama matokeo haya ya kusanyiko jipya la viziwi sasa limepatikana huko Santa Cruz katika jiji kubwa huko Bolivia.
Last April, Ricky was baptized.
Mwezi wa 4 Ricky alibatizwa.
He came out of the water with glad sign language gestures, telling the world how happy he was to give his life to Jesus.
Alipanda kutoka majini kwa furaha kubwa, akielezea ulimwengu kwa lugha ya ishara kwamba alikuwa na furaha kuyatoa maisha yake kwa Yesu.
My fellow brothers and sisters and church members here in the dome, and those watching worldwide, do not be discouraged as you inch toward the crossing of the Jordan.
Ndugu na dada zangu, washiriki mlioko hapa katika ukumbi huu na wote mnaotazama kote duniani, msikatishwe tamaa kadri mnaposonga mbele kuvuka mto Yordan.
We are nearing home. We are almost there.
Tunakaribia sana nyumbani.
Do not be distracted or dismayed.
Msikatishwe tamaa wala msije mkarudishwa nyuma.
Go forward with complete trust in the Maker, the Redeemer, the Lamb, and the High Priest who tells us in Hebrews 4 and verse 16 to come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need.
Songa mbele ukiwa na imani kamili kwa Mungu Muumbaji, Mkombozi, Mwana-Kondoo na Kuhani Mkuu anayetuambia katika Waebrania 4:16, na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
That time of need may be upon you right now.
Na wakati huo uwe juu yako sasa.
And it certainly is coming in the near future, according to biblical prophecy, when our only hope of salvation will be totally leaning on Jesus Christ, rock.
Na kulingana na unabii wa kibiblia, tumaini hili linakuja wakati ambapo tumaini letu pekee na wokovu wetu utakuwa umetegemezwa kwa Yesu Kristo aliye mwamba.
He is what we need right now in our worldwide work of proclaiming the three angels' messages entrusted to us
Yeye anayo yote tunayohitaji hata sasa. Katika kazi yetu ya kutangaza jumbe za malaika watatu kote ulimwenguni tuliopewa na mbingu, Yesu kwa neema yake, kwa nguvu zake na kwa upendo wake usio na kifani, haki yake, ndicho kiini cha jumbe za malaika watatu na ndilo jibu pekee ili tuweze kuvuka mto Yordan.
itself. Jesus, with his grace, his strength, his matchless love, and his righteousness is the core of the and is the only answer for making it across the Jordan. Let's claim the marvelously comforting and encouraging promises of Psalm 37.
Hebu tuzidai ahadi za pekee za kuvutia zilizomo katika Zaburi 37 aya ya 5 mpaka ya 7.
The Lord,
Zikabidhi njia zako kwa Bwana, mtumaini yeye, naye atafanya.
he shall bring forth righteousness as the day, and justice as the noonday.
Ataitokeza haki yako kwa nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Rest in the Lord and wait patiently for him.
Tulia katika Bwana na mngojee kwa shauku. Mungu anakuita leo kuungana katika utangazaji wa mwisho wa wokovu wa Kristo kuwa ni habari njema na anakuja upesi sana.
God is calling you to join in the final proclamation of Christ's salvation, his good news, and his soon second coming. Let's believe in God's holy word.
Hebu na tuliamini neno takatifu la Mungu.
Believe in the
Amini katika vitabu vya kiunabii vya Danieli na Ufunuo.
Believe in the spirit of prophecy.
Amini katika roho ya unabii.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja tena.
What a day that will be.
Itakuwaje siku hiyo?
Cross the Jordan. Don't retreat into disbelief and cynicism.
Vuka Yordani, usirudi nyuma katika kutokuamini na mashaka.
We are saved, the justified and free power of Jesus Christ and him alone.
Tumeokolewa na kuhesabiwa haki bure kwa uwezo wa Kristo utakasao kupitia haki yake.
Study his righteousness. Christ's sanctuary service points to Christ and his righteousness and should be thoroughly studied and shared.
Huduma ya Kristo ya hekalu, vyote hutuelekeza kwa Kristo na haki yake, na tunapaswa kusoma na kushirikisha watu wengine.
Dig deep in your understanding of our Savior.
Jifunze sana juu ya uelewa wako kumhusu Mwokozi.
Stay away from superficiality and the suggestion just to say the name of Jesus and ignore Christ's doctrinal truths.
Kaa mbali na dhana za kusadikika na mafundisho yanayolitaja jina la Yesu huku akipuuzia mafundisho yake ya ukweli.
My brothers and sisters, our biblical foundational beliefs and fundamental doctrines all have Christ at the center of every single one.
Ndugu na dada zangu, mafundisho yetu ya msingi ya imani ya Biblia yote kiini chake ni Yesu Kristo kwa kila mmoja.
What a privilege to share this prophetic message and humbly ask God for revival and reformation through the power of the Holy Spirit.
Ni upendeleo ulioje kushiriki ujumbe huu wa kiunabii na kumwomba Mungu kwa uamsho na matengenezo kupitia Roho wake Mtakatifu.
Cross the Jordan.
Vuka Yordani, usirudi nyuma katika mafundisho ya kupuzia sheria, uzushi, mihemko ya juujuu isiyo na maana.
Don't retreat into legalism, mysticism, superficiality, or meaningless emotionalism. The three angels' messages must be proclaimed with Holy Spirit power by each of us.
Jumbe za malaika watatu zinapaswa kutangazwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu.
Live the truth through the indwelling of the Holy Spirit and our deep understanding of the Word of God and the Spirit of prophecy.
Tuishi ukweli huu kwa msaada wa Roho Mtakatifu na usomaji wetu wa kina wa Biblia na roho ya unabii.
Cross the Jordan.
Vuka Yordani, usirudi nyuma kuelekea katika mawazo ya kidunia, teolojia zisizo sahihi za kutojali katika Ukristo na mtindo wa maisha.
Don't retreat towards worldly or unbiblical contemporary ideas and theology, carelessness in Christian cultural living. Accept and promote God's concrete health message that can bless us physically, mentally, socially, and spiritually.
Kubali na himiza ujumbe wa Mungu kuhusu afya na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ya kwamba itakuwa ni baraka kimwili, kiakili, kijamii na kiroho.
Use this right arm of comprehensive ministry to reach people in missionary cities and rural areas.
Tumia mkono huu wa kuume wa huduma ya afya kuwafikia watu katika utume wa miji mikubwa na vijijini.
It's exciting to see how people are accepting the health emphasis with full commitment to allowing God to control their lives
Inafurahisha kuona jinsi watu wanavyopokea ujumbe wa afya na kujikabidhi kwa Mungu ili atawale maisha yao na mitindo yao ya maisha.
The Jordan.
Vuka Yordan, usirudi nyuma katika mashaka na ukosoaji na ushabiki wa kizushi.
Don't retreat into skepticism, higher criticism, fanaticism, or formalism. One of these days,
Moja ya siku hizi hivi karibuni tutatazama angani na kuona wingu dogo ambalo mama yake na Jackson aliongelea.
we will look up and see that little cloud that Pastor Jackson's mother We'll see a small dark cloud about half the size of a man's hand.
Tutaona wingu dogo jeusi kadri ya kiganja cha mkono wa mtu.
It will get larger and larger, brighter and brighter, all heaven open up for this climactic event.
Litaendelea kuongezeka na kuongezeka, litazidi kung'ara na kung'ara. Kisha mbingu yote itafunguka kwa tukio hili.
Millions of angels will be marvelous cloud with a brilliant rainbow over it and light right in the middle of that cloud will be the one,
Mamilioni ya malaika watakuwa wengi kama wingu, wakiwa na upinde unaong'aa juu yao na mwangaza. Kisha katikati ya umati huu atakuwepo yule ambaye tumekuwa tukimngoja, mpendwa wetu, Mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, akija kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
the one together, our Savior, our Lord, Jesus Christ, coming as the King of Kings and Lord of Lords. And we'll look up and we'll say, this is the God we have waited for.
Kisha tutamtazama na kusema, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na Kristo atatutazama na kusema, vema, watumwa wema waaminifu, ingieni katika raha ya Bwana wenu.
And Christ will look down and say, well done, good and faithful servant. Enter into the joy of your Lord. At last we will be with him and receive the reward of the righteous completely on Jesus and his righteousness.
Hatimaye tutakuwa pamoja naye na kupokea ujira kwa wote waliomtegemea Yesu na haki yake.
We will figuratively cross the Jordan to begin the final journey through space to enter the promised land in heaven.
Tutavuka Yordani ya kiroho na kuanza safari kupitia angani na kuingia katika nchi ya ahadi mbinguni.
We will be with him saying, never again, as he fulfillment of his promises foretold in Revelation 22,
Tutakuwa pamoja naye moja kwa moja, hakuna kuagana tena, kama utimilizo wa ahadi zake. Katika Ufunuo 22 aya 3 mpaka ya 7 tunasoma,
verses 3 to 7, we read, there shall be
wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
the throne of God and of the Lamb shall be in it, and his servants shall serve him. They shall see his face, and his name shall be on their foreheads. There shall be no night more.
Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala milele na milele.
They need no lamp no more, for the Lord God gives them light, and they shall reign forever. And he said to me, these words are faithful and true.
Kisha kaniambia, maneno haya ni amini na kweli.
And the Lord God of the holy prophets sent his angel to show his servants the things which must shortly take place.
Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwapo upesi.
Behold, I am coming quickly.
Na tazama, naja upesi.
Blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Those are God's for you, for me, for this remnant,
Hizo ni ahadi za Mungu kwa ajili yako na kwangu pia, na kwa kanisa hili la masalio.
his advent,
Ni vuguvugu la marejeo Kuelekea kwenye ahadi nzuri iliyofunuliwa katika Ufunuo.
that Revealed in Revelation, where we will go as we rise to meet him in the air.
Huko ndiko tutakapoenda tutakaponyanyuliwa na kumlaki Bwana angani.
We will cross the go into heaven to be with
Tutavuka mlangoni na kuingia mbinguni kuwa na Bwana milele.
What a day.
Ni siku nzuri kiasi gani!
By the grace and righteousness of Jesus Christ, I want to be there that day.
Kwa neema na haki ya Kristo nataka kuwepo siku ile.
If that is your wish,
Na ikiwa pia ni shauku yako hii, unapojinyenyekeza kwa Kristo, ukishiriki upendo huu na jumbe za unabii kwa ulimwengu, tafadhali simama pamoja nami kuweka mapatano upya na Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo.
sharing prophetic messages me in standing Amen.
Amina.
As we commit ourselves into the hands of Jesus, our Almighty God, He will lead us across the Jordan and into the promised land.
Tunapojiweka wakfu mikononi mwa Yesu, Mungu wetu mkuu atatuongoza kuvuka Yordani salama na kutufikisha katika nchi ile ya ahadi.
Reach the world with the extraordinary of ultimate victory through the blood and the grace
Ufikie ulimwengu kwa jumbe hizi njema za ushindi kupitia damu na neema ya Muumbaji wetu, Mkombozi wetu, Mfalme wetu, Kuhani wetu mkuu, Mfalme wetu ajaye, rafiki yetu Yesu Kristo.
our Redeemer, our best friend, Jesus Arise, shine.
Ondoka uangaze.
Jesus is coming.
Yesu anakuja tena.